Ninaomba niendelee kusema na wewe kuhusu kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia. Dunia unayoiona inapita, na siku moja hakutasalia kile unachokiona leo. Maandiko yanasema Mungu atafanya mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kabla hilo halijatokea, kuna mambo lazima yatokee. Kuna vipindi lazima tupitie ili kufika mwisho wa mwisho. Tumejifunza dalili na mambo ambayo lazima yaonekane, lazima yatokee katika ulimwengu wa damu na nyama kabla ya Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa. Wakati tulionao sasa tunasubiri kunyakuliwa kwa kanisa. Baada ya kunyakuliwa kwa kanisa kutakuwa na miaka 7 ya dhiki kuu duniani. Na baada ya miaka 7 ya dhiki kuu duniani, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana atarudi duniani kwa mara ya pili. Wakati wa unyakuo Yesu hatakanyaga ardhi, tutamlaki mawinguni. Lakini atakaporudi mara ya pili atakanyaga ardhi ama nchi ya Yerusalemu. Haleluya. Na ataweka utawala wake miaka 1000 duniani, wakati ambapo hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na kuzeeka. Miaka 1000 mauti hakuna, hakuna njaa. Bwana atairejesha Edeni ya kwanza, na kila ulimi utakiri he is the Messiah. Tuliona ya kwamba kabla Yesu hajalinyakua kanisa, yako mambo kwa taifa la Israeli ambayo lazima yatokee. Tukasema tukio kubwa kabisa ni kujengwa tena kwa hekalu la Wayahudi ambalo litajengwa mahala ambapo kwa sasa kuna msikiti unaitwa Dome of the Rock, ama msikiti wa pili unaitwa Al-Aqsa. Na vita inayoendelea kule kati ya Israeli na Palestina ni vita ya kiroho ya kibibilia. Israeli haitashindwa hata kama dunia yote na Tanzania ikiwemo, yote ikabaki Israeli peke yake. Maandiko yanasema Israeli itashinda. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ataungana na Israeli ili wamiliki Yerusalemu, ardhi ikombolewe. Haleluya, kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Lakini tuliona ya kwamba ziko dalili nyingine. Usipoangalia Wayahudi, usipoangalia Israeli, kwa mataifa mengine, Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, Ghana, Urusi, Ureno, China, the USA, kuna mambo ambayo yanatokea. Na tuliona katika Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18 ya kwamba watakuwepo manabii wa uongo. Sema manabii wa uongo. Na tunaona ndivyo ilivyo sasa. Tunaposema mtu ni nabii wa uongo, tuna maana ya kwamba anasema Yesu sio mwana wa Mungu. Tunaposema mtu ni nabii wa uongo, ni yeye anayesema Yesu sio Mungu. Tunaposema mtu ni nabii wa uongo, tuna maana ya yeye ambaye anapinga Utatu Mtakatifu. Mambo haya ndiyo yamekuwa ni mjadala hata hapa Tanzania na dunia nzima.
Watu wanajadili kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama la. Maaskofu wanajadili kama Yesu ni Mungu ama la, na watu wanapinga Mungu wa utatu. Haleluya. Nataka nikwambie leo, na ndivyo ilivyo, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wa utatu. Haleluya. Kipindi kilichopita tuliona ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja jina lake ni Yesu. Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu jina lake ni Yesu. Watu wanaweza wakamwita Mungu kwa Kiswahili, wakamwita Mulungu kwa lugha za makabila, wakamwita God kwa Kiingereza, wakamwita Allah kwa Kiarabu, lakini Allah sio Mungu Yehova, lakini Allah sio Mungu Yawe. Huyo ni Mungu wa kwao.
Tuna Mungu mmoja, jina lake ni Yesu
Kristo. Soma Biblia yako. Jina Yesu ni jina la Mungu. Yaani kama vile unavyosema Adonai, El Gibo. Mungu amekuwa anajifunua duniani kwa majina tofauti.
Alimwambia Musa, Waebrania, Israeli hawakunijua kama Yehova. Kwa jina la Yehova
sikujifunua kwa Ibrahimu. Haleluya.
Yeye ni Mungu
anayejifunua kwa majira na nyakati.
Na Yesu ndiyo Mungu wa Agano Jipya. Yesu mwenyewe anasema jina Yesu ni la Mungu. Ndio maana hatusemi kwa jina la Mungu pepo toka. Haleluya. Hatusemi kwa jina la Adonai pepo toka. Hatusemi kwa jina la Yehova pepo toka. Majina yote haya ni ya Mungu, lakini jina la Mungu ambaye yeye alikufa kwa ajili yako, atakayerudi kuhukumu ulimwengu, Mungu aishie milele iliyopita na milele ijayo, anaitwa Yesu.
Huyo ndiye tunayemsubiri. Haleluya.
Dalili nyingine
kwa watu ambao sio Wayahudi, kwa mataifa mengine, ni walimu wa uongo wanaofundisha mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza, msomaji mzuri asome. Tunajifunza kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia.
Hakutakuwa kuna nchi inaitwa Tanzania tena. Hakutakuwa kuna nchi inaitwa Uingereza. Hakutakuwa na nchi hiyo tena.
Timotheo wa kwanza 4, Biblia inasema,
Basi Roho anena waziwazi,
Anena wazi wazi. Asiyetaka kuelewa ameamua kuto kuelewa.
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Hebu sema mafundisho ya mashetani.
Mafundisho ya mashetani ni haya: ukiolewa kwa ndoa takatifu alafu ukaachika, sio dhambi kuolewa tena. Hayo ni mafundisho
ya mashetani.
Mafundisho ya mashetani ni haya, narudia. Ukiolewa kwa ndoa takatifu mahali hapa alafu ukaachika, unaweza ukaolewa tena. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Na shetani anatumia watu wenye majina, watu maarufu, kutaka kuibadilisha Biblia. Amwache mume alafu aseme anaweza kumwacha kwa kuwa Biblia imeruhusu.
Haleluya.
Mafundisho ya mashetani ni yale yanayoongelea kuhusu single mothers. Mwanamke anasema Ninafanya biashara, nina fedha, nimeajiriwa, nina kazi, hakuna shida, natafuta mtoto tu na nitamlea. Hayo ni mafundisho ya kipepo. Alafu utaendelea kuingia na kutoka
kanisani,
unaimba kwaya sijui, uko kwenye kundi la sifa sijui, wewe ni mtoaji sana sijui, lakini unasema tu I am a single mother.
Naongea na wewe kuhusu mafundisho ya mashetani. Maana yake ni kwamba roho ya shetani inaingia kwa mtu ambaye anafahamika, mtu maarufu mwenye jina, akahalalisha dhambi kuwa kitu ambacho sio dhambi.
Biblia inasema katika Kutoka 23 mstari wa 2, usifuate makutano, usifuate mamilioni ya watu kutenda dhambi. Hata kama Tanzania yote ingetenda dhambi, usitende dhambi.
Haleluya.
Hata kama maprofesa wote wa vyuo vikuu Tanzania wangesema ukioa ukaacha ukaoa tena si dhambi katika ndoa takatifu, wapotelee mbali kwa jina la Yesu. Wanaweza wakawa wanajua elimu ya udongo, elimu ya samaki, elimu ya umeme, lakini hii ni elimu nyingine, na mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu. Hao watu wamefundishwa na roho wa kuzimu. Hao watu wanafundishwa na nabii wa uongo.
Haleluya.
Mafundisho ya mashetani
ni kwamba mwanamke ukivaa suruali ambayo wakati wa kuvaa inabidi wakusaidie, ama wakati wa kuvua inabidi ulale kabisa kitandani, alafu mwambie rafiki yako vuta vuta ili itoke. Na wako watu wachungaji najua wanapanda madhabahuni, na wengine tumesoma nao kwenye vyuo vya theology, ana suruali. Ni mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mwili lazima uwe na vazi linalostahili. Unajua Biblia haiko wazi, haisemi mavazi ya mwanamke afu ikaorodhesha, haisemi mavazi ya mwanaume halafu ikaorodhesha, lakini yako mavazi tu ambayo unaweza kujua hili ni la mwanamke. Kwa kuwa nikichukua sindilia ya Arabista afu nikavaa, eti naweza kupendeza? Eti lakini haita nini ya kifua chake kipana. Kwa hivi Biblia haiorodheshi. Haiorodheshi, inasema tu mwanamke asivae mavazi ya mwanamume na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Lakini ziko tamaduni katika Afrika na Ulaya, na hizi tamaduni zinaweza zikawa kinyume na Biblia ama kinyume na maandiko. Kwa mfano, Uingereza, vazi ambalo ni la heshima kwa mfalme ni sketi. Unajua hivyo? Haujamuona Prince William amevaa sketi? Hujawahi kumuona kuangalia television kwa miaka yote ulionayo 20 Mungu amekupa duniani? Hujawahi kumuona? Hilo ndio vazi la heshima. Prince William anavaa sketi kwenye zile dhifa ama matukio maalum, anatokelezea na sketi. Haleluya. Kwa hivi sio rahisi sana ukaenda ukamhubiri Prince William ya kwamba kuvaa sketi ni dhambi. Sio rahisi. Kwa nini ninasema ni mafundisho ya mashetani kitu kama suruali? Shida sio suruali, shida ni roho ya ukahaba ndani ya suruali. Narudia, shida sio suruali, shida ni roho ya ukahaba ndani ya nini? Ya suruali. Kwa kuwa Biblia inaongelea kuhusu mavazi ya kikahaba, vazi lolote lile ambalo linamfanya mwanamke avutiwe sana na mwanaume kiasi cha mwanamume kutaka kumtamani ni vazi la kikahaba. Sasa siku hizi mmetengeneza suruali nyingine ziko kama socks na mnapita.
Wanawake wanaona hiyo haitoshi, sasa inabidi wavae kaptula, maana wanaona wanaume wameshazizoea suruali sasa. Kwa hiyo wanaenda kwenye kaptula. Mafundisho ya mashetani. Haleluya. Ikiwa unafanya kitu ambacho kitamsababisha mwingine atende dhambi, hicho kitu ni dhambi. Ndivyo Biblia inavyosema. Yesu akanena, imeandikwa usizini. Mimi sisemi usizini. Ninasema hivi, yeyote anayemwangalia mwanamke kwa macho ya kumtamani amekwisha zini. Kwa hivi shetani anafanya ama anawafanya watu waenende katika hali ambayo wengine watatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Karibu mchungaji, waweza pita njia hii. Hata kama unakula chakula na hicho chakula kinamkwaza mtu, acha kula hicho chakula. Ndivyo Paulo alivyowaambia Wakorinto. Akasema, kama nitafanya kitu kwangu kinaonekana kizuri, lakini kinamfanya mtu mwingine aliye machozi akose amani, nitaacha kukifanya. Haleluya. Naongea na wewe kuhusu dalili za kurudi kwa Yesu, kulinyakua kanisa. Tunasubiri unyakuo. Na wale ambao hawakuwepo vipindi vilivyopita, nilisema hivi, toka leo mpaka unyakuo ni miaka michache sana. Kwa kuwa jambo moja ambalo Yesu alisema katika Luka 23, katika Mathayo 24, katika Marko 13 ni kwamba wakati taifa la Israeli litakapokuwa taifa baada ya kutawanyika, mwaka ambao taifa la Israeli litakuwa taifa, kizazi ambacho kitakuwa taifa la Israeli hakitapita, yeye atakuwa amerudi. Tukasema Israeli ilikuwa taifa mwaka 1948. Kwa hivi kizazi ambacho Yesu alikisema katika Mathayo 24, Luka 23, Marko 13 kina miaka 76. Yesu alisema huu uzao hautapita, atakuwa amerudi. Haleluya. Na watu wanasema hivi, hakuna ajuaye. Paulo akaandika kwa Wathesalonike akasema hivi, sisi si watoto wa usiku, si watoto wa giza. Haleluya. Soma Wathesalonike wa kwanza 5, anza mstari wa kwanza. Tembea Boko, tembea Dar es Salaam, tembea Nairobi, tembea Kenya, tembea Johannesburg, tembea Afrika Kusini, tembea New York, tembea the Americas, tembea Brussels, tembea Belgium, tembea Norway, kokote utakako kwenda, wewe ni mwana wa nuru. Angalia yanayotokea duniani ujue ya kwamba Yesu yu karibu. Wathesalonike wa kwanza 5:1, Biblia inasema
Biblia inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie,
ndio,
Biblia ikisema hamna haja niwaandikie.
mnajua iko wazi.
maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Haleluya. Nenda taratibu. Biblia inasema, Paulo anaambia kanisa, anasema mnajua ya kwamba siku ya Bwana yaja kama mwivi. Unajua wezi wanaiba usiku, si kweli? Giza giza wanaiba wakati ambapo wanajua watu hawatawaona. Ndio, endelea.
ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani,
Sikia, bali ninyi hammo gizani. Maana yake Yesu anaporudi haitakuwa usiku kwetu, haitakuwa giza kwetu.
Sisi ni watoto wa mchana.
Endelea.
Hata siku ile iwapate kama mwivi.
Siku hiyo haitakuja itupate kama mwivi. Unajua lazima uisome Biblia na uichambue kama wewe umeokoka. Haitakuja itujie ghafla. No, inakuja tumejiandaa.
Inakuja tumekwisha jitayarisha, inakuja tunasubiri unyakuo. Hebu sema njoo.
Sema narudi sasa. Nani yuko tayari ikiwa Yesu atarudi leo? Una hakika?
Amen.
Eh?
Amen.
Haya ndio mavazi tutakayovaa.
Amen.
Yanang'aa, huwezi kuiangalia kwa macho. Lakini yeye atakayekuwa amebadilishwa, hata jua ataliangalia. Maana lazima twende zaidi ya jua kukutana na Yesu.
Amen.
Endelea.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana.
Ndio.
Sisi,
Sema mimi ni mwana wa mchana.
mimi ni mwana wa mchana.
Haleluya.
Amen.
Ana maana ya kwamba lazima tuangalie haya yanayotokea duniani. Dalili nyingine, nashukuru, dalili nyingine ni maarifa. Biblia inasema katika Matendo, katika Wathesalonike, inasema katika Yohana wa kwanza, inasema katika Timotheo wa pili 3, maarifa. Nini? Hebu rudia tena, maarifa.
Teknolojia inaendelea
Kuongezeka sana, kukua sana.
inaendelea
Haleluya. Tutafika mahala, na kuna nchi ambazo zimeanza, mtoto akizaliwa anawekewa kadude tu kwenye mwili wake, chip. Hamna cheti cha kuzaliwa, hamna chochote, taarifa zake zimo hapa. Tutafika mahala hatuhitaji unakuwa sijui na benki, makadi mengi, vitambulisho vingi, hata wallet haitoshi. No, kila kitu kwenye chip. Kwa ukipita tu vifaa vinajua amepita Eliasaph Mathayo, wanajua he is anointed by the Holy Spirit. Hallelujah. Na wanaweza akajua kwamba akaunti yake ina fedha. Hawatakuuliza kama una fedha. Wewe una hela kuingia huko Ulaya? Hawatakuuliza hivyo. Wewe unapita tu unasema anaweza kutosha, atakaa mwezi mmoja na atarudi, mwacheni. Huo wakati unakuja unapoona mifumo inayowaunganisha watu. Kitambulisho tu cha NIDA hicho tu ni mfano. Kila unakokwenda hicho hicho. Utakwenda benki, anakwambia ulizaliwa mwaka gani, shule gani ulisoma, yale uliojibu NIDA benki wanayo. Utakwenda kuanzisha kampuni hivyo hivyo, weka namba yako, yatakuja majina yote.
Unatayarishwa,
Mfumo wa utawala
unaweka fedha.
kwenye simu. Siku moja mkuu wa dunia sasa anafunga, una milioni 2 kwenye simu, simu haitoi wala haipokei. Una milioni 10 benki hazifanyi kazi. Unaambiwa suluhisho la hili nini? Unaambiwa nenda, kuna wakala ambaye anasaidia. Ukienda unaambiwa okay, chagua, namkubali Yesu ama unamkataa Yesu. Kama unamkataa, tunakuingiza kwenye mfumo sasa wa dunia, wa uchumi wa dunia.
Biblia inaposema hakuna atakayeuza wala
Kununua, hiyo mifumo inaanza kutayarishwa sasa. Inafika wakati benki hazicommunicate, mitandao ya simu haicommunicate, vifaa vya hospitali havicommunicate, ya mtu ambaye atakuwa anaitawala dunia.
kwa makusudi
Na ili uweze kufanya hivyo, una fedha hautakula. Utaambiwa mkubali namba hii 666. Teknolojia ndio inakotupeleka.
Nina habari njema asubuhi ya leo ya kwamba kabla jambo hilo halijaja,
Wewe na mimi tutakuwa Bwana mawinguni. Haleluya. Lakini sikia, teknolojia imeenda kiasi kwamba mwanadamu anatengeneza mwanadamu, lakini huyo mwanadamu anachokosa ni roho. Ana mwili na ana nafsi, lakini hana roho. Nadhani juzi mlisikia hata bungeni Yaani kuna kamdada mbunge akiingia, welcome Honorable Simbachawene. He,